Nilifariki.
Ulifariki. Wewe mwenyewe unakiri ulifariki.
Na sasa hivi na furaha kubwa sana kumpata mama yangu kwa mara nyingine.
Hili ni jambo la kushangaza sana, mtu aliyefariki lakini akazikwa, alafu ghafla anaonekana yupo.
Tulisafiri kwa njia ya basi na tukiwa watu watatu, wawili wanawake na mmoja mwanaume.
Hapa kuna usanii fulani wa kiimani za kishirikina.
Tumeona itakuwa si vema, lazima tufanye sherehe, tuwaite ndugu, jamaa, marafiki na yeyote atakayejiweza kufika aje ajumuike na sisi katika kusherehekea na kufurahia kumpata ndugu yetu.
Hivi kwa huko niliko nina watoto wawili, lakini hapa nilikuwa niliacha watoto watatu, jumla ni watoto watano.
Bwana, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma. Na sasa hivi na ripoti story hii kutokea hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, mtaa wa Bangwe. Na sasa hivi nyuma yangu ni umati wa watu ambapo naweza kusema ni mithili ya watu ambao wanakuja kutalii. Wengine wamekuja na smartphone zao, wengine wamekuja kwa ajili ya kusherehekea tu hii sherehe ambayo imetokea hapa. Unaweza kuzani ni sherehe ya harusi, lakini sivyo ndivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limewakusanya watu hawa ambao wamekuja katika mtaa huu hapa Bangwe ni kuja kushuhudia ama kuja kuangalia mtu ambaye alifariki mwaka 2003 na amekuja kuonekana mwaka 2024, ambapo wanandugu wanasema haya ni maajabu, lakini wengi wao wengine wakisema pengine ni imani za kishirikina ambazo zilimpoteza mtu huyu ambaye alifariki katika ziwa Tanganyika baada ya boti ambalo walikuwa wamepanda kupinduka. Wanandugu wanasema walimzika kipindi hicho na kufanya taratibu zote za msiba na kaburi lake bado lipo, na wameshangazwa baada ya kumuona. Taarifa za kumuona kwake zilitokea mkoani Mwanza, ambapo yeye alikuwa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake katika mkoa huo, lakini kuna mmoja wanandugu aliweza kumuona na wakaweza kufuatilia zaidi na wakaweza kugundua kwamba ni ndugu zao. Na kubwa zaidi ambalo wanasema wamefanya sherehe ya kuweza kumpongeza ama kusherekea pamoja na majirani, ndugu kadhaa ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtu huyu ambaye alifariki mwaka 2003 na kuweza kuonekana akiwa hai. Ambacho kinaendelea sasa hivi ni dua. Mashehe mbalimbali wameweza kufika kwa ajili ya kuweza kusoma dua na kuweza kula chakula kwa pamoja. Na kinachoendelea baadaye, wanasema sherehe haiishi leo. Sherehe inaendelea na wanafanya kitchen party cha wanawake. Wanawake wamekusanyika hapa, wataendelea kufanya sherehe kwa ajili ya kuweza kumpongeza baada ya kuonekana. Yeye mwenyewe anakiri kwamba alifariki, lakini mazingira ya kusafiri kutoka mkoani Kigoma mpaka Musoma, kutoka Musoma mpaka Mwanza, yote yako ndani ya video hii kwenye Ayo TV. Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho. Sasa hivi niko na ndugu ambaye amepatikana baada ya miaka mingi kufariki. Tutazungumza naye aje tujue pengine historia kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa nyumbani, wakifanya sherehe, wakisherehekea ujio wake. Habari shehe?
Salama bana, Mungu mwema, tunamshukuru.
Wewe majina yako ni nani na huyu ni ndugu?
Kwa majina mimi naitwa Ali Rashid Bilantanye, na huyu ambaye tunafanya sherehe yake kimsingi ni dada yangu mimi, yani anatangulia yeye kuzaliwa kisha anafuata mimi. Kwa majina anaitwa Amina Rashidi Bilantanye.
Alifariki mwaka gani
Mwaka wa tukio lake la kufariki ilikuwa mwaka 2003 na kuja kupatikana mwaka 2023.
na mwaka wake wa kuzaliwa?
Mwaka wake wa kuzaliwa amezaliwa mwaka 1976.
Okay. Tupitishe kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Tukianza kwanza namna alivyofariki na mlimzika wapi, vitu kama hivyo.
Yaani kimsingi tukio lake la kufariki, amefariki katika tukio la kuzama majini. Alikuwa anatokea sehemu moja kutoka Karangabo kuelekea Kigali, wakiwa katika mtumbu, wakiwa wanaelekea nyumbani, ghafla ikatokea ajali wakazama. Kimsingi kwenye mtumbu walikuwa watu wengi, takriban watano, lakini wawili ndio ambao waliofariki na baadaye wakaopolewa katika maji na kuzikwa katika eneo la Kagongo lililoko ndani ya kijiji cha Kigali. Kwa hiyo baada ya kuwa tukio hilo limefanyika, kimsingi tumeishi miaka mingi sana tangu mwaka 2003 mpaka kufikia mwaka 2000 2017 ndio tumeanza kupata taarifa kama kuna mtu anasema yeye ni mtoto wa Rashid Bilantanye na kadha wa kadha. Lakini mpaka kumgundua kama ndiyo yeye huyo aliyotokea na tukio ilikuwa mwaka 2023, yani mwaka jana. Na hatimaye tukafanya utaratibu, tukamwendea, tukajiridhisha ni yeye na tukaamua kumleta kwetu Kigoma.
Mazingira ya kumpata ilikuwaje?
Mazingira ya kumpata kimsingi hapakuwa mazingira mazito kwa maana labda ya kuenda muaganga na nini. Hapana, ni mipango ya Mungu mwenyewe tu alipenda sisi tuweze kukutana naye, kwa sababu sisi tulianza kupata taarifa kwamba kuna mtu ambaye anayesema ni mtoto wa Rashid Bilantanye, lakini haikuwa kama ndiyo yeye. Lakini baada ya kuwa tumemtafiti na kumtafiti na kumtafiti, ndio tukaja kugundua kumbe ndiyo yule ambaye aliyezama mwaka 2003, na hapo ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2023,
Kwa hiyo mlimpata mkoa gani?
mkoa wa Mwanza, ndani ya kisiwa cha Ntama.
Maisha yake sasa yakoje huko? Pengine alikuwa shaolewa ama kihistoria maisha yake sasa hivi?
Yaani historia ya maisha yake kimsingi huko alipita katika kuolewa na mume wake aliolewa naye huko, akazaa mtoto mmoja na mpaka sasa huyo mtoto yuko Dar es Salaam. Baadaye wakaachana, akaendelea na maisha yake, akapata bwana, akazaa naye mtoto mmoja, naye yuko naye hapa kama jinsi mlivyomuona. Na baada ya hapo akashindana na huyo tena, akaendelea na maisha yake. Kimsingi anaishi maisha yake binafsi ndani ya kisiwa cha Ntama, mkoa wa Mwanza.
Okay, sawa. Na nyie mshtuko hamjapata namna ya hivi vitu ambavyo pengine tunajua mtu akifariki mara nyingi harudi. Hii ilikuwaje?
Yani kimsingi mshituko ni lazima. Kiukweli mshituko ni lazima. Tulipatwa na mshituko mkubwa, tulipatwa na simanzi kubwa. Yani katika masiku ya kuthibitisha kuwa ni yeye, kimsingi tulikuwa hatuli kwa raha, tulikuwa hatunywi kwa raha, tulikuwa hatulali kwa raha. Kimsingi mshituko umekuwa ni mkubwa kwetu sisi familia na hata jamii nzima inayotuzunguka kwa ujumla, kama jinsi ambavyo ulivyoona katika tukio, jinsi watu walivyokuja kwa wingi.
Pengine hapa mnafanya nini? Tukio hili ni kitu gani ambacho nyie familia mmepanga, na tunaona watu wengi mithili ya harusi, pengine sherehe, vitu kama hivyo.
Yani kimsingi sisi familia yetu ni Waislamu, na kwa sababu ni Waislamu maana yake kwa kufurahi kwetu kwa kumpata ndugu yetu kwa mara nyingine na kuungana naye, tumeona itakuwa si vema, lazima tufanye sherehe, tuwaite ndugu, jamaa, marafiki na yeyote atakayejiweza kufika aje ajumuike na sisi katika kusherehekea na kufurahia kumpata ndugu yetu. Kwa kile kichache tulichonacho kama chakula, basi tule kwa pamoja, tufurahi na tuenjoy. Na kwa sababu sisi ni Waislamu, tumesoma Maulidi Nabii kama kumsifu Mtume kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kumpata ndugu yetu.
Labda kitu gani ambacho mmejiridhisha wazi kwamba huyu ni ndugu yenu? Labda kuna alama ama ni hatua gani ambazo mmezifuata mkaamini kwamba huyu ni ndugu yenu kabisa wa damu?
Yani kimsingi zipo alama ambazo ni msingi ambazo tulikuwa tunazijua kwake, tumedhihiri zote zipo, lakini zipo kumbukumbu ambazo amezitoa katika maisha yake kabla ya tukio ambazo tulikuwa naye, zimefanyika kwetu na yeye tukiwa naye, kimsingi ni yeye. Na hata ukimwangalia kwa sasa, kwa kila ambaye aliyekuwa anamjua anakwambia ni yeye sana, atakwambia kwa sasa kulingana na umri umesogea, ameelekea katika sura ya mama yake, na mama yake kwa sasa amekuwa ni marehemu, yani mama yetu kawa ni marehemu, lakini kimsingi ukimwangalia kwa sasa unamwona kama anafanana na marehemu mama yetu. Yani kimsingi kwa alama zote ni yeye.
Anawatambua kwa majina ndugu na jamaa?
Yani kimsingi kumbukumbu za majina zilikuwa zimepotea kulingana na hatua alizopitia, lakini kila alipokuwa akitajiwa jina fulani anakumbuka, kwa sababu siku zote kitu unachokijua ukikumbushwa lazima ukumbuke. Na mpaka sasa ndugu zake wote wa majina, baada ya kuwa tayari ametajiwa, wote tayari anawakumbuka kwa majina yao, na hata walioona sasa kwa sasa anawajua.
Nyie ndugu, mnaamini nini sasa kutokana na tukio hili yeye kurejea? Pengine ni miujiza ya Mungu ama ni kipi ambacho
Kwanza kimsingi tunaamini ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, kwamba sisi mpaka kukutana naye ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, hatuna juhudi yote tuliyofanya, ni Mungu mwenyewe tu amepanga tuweze kukutana naye katika kuonyesha ule ukubwa wake. Yaani watu wasiamini kama Mungu yupo, waamini kama Mungu yupo. Lakini pia kitu kingine ambacho tunachoweza kujifunza kwamba ulimwengu huu ukiuona jinsi ambavyo umetawala na kijani, miti yake na kadhalika, uelewe ndani ya wema ndani yake huwa kuna uovu. Penye salama vile vile kuwa kuna nini? Kuna uvunjifu wa amani.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba labda mnahisi kuna imani za kishirikina zimetendeka?
Yapo mambo yaliyotendeka mpaka yeye kunani sisi kufichwa hiyo siri kuonekana amekufa. Yapo mambo yaliyotendeka. Na ndio ukweli, vitabu vyote vitukufu ukivisoma uchawi umeelezwa mle. Kwa hiyo unaposema kama uchawi haupo duniani, maana yake wewe hakuna kitabu cha Mungu unachokijua.
Yeye anasema alitoka Kigoma mwaka gani
Yeye anatoka, amesema ametoka Kigoma mwaka 2003. Yaani yeye katika historia yake haonyeshi kama alikufaga, anaonyesha kama alisafiri na kutengana na familia yake. Kitu ambacho sisi tunakumbuka kwamba alikufaga na tukamzika na makaburi yake yapo.
na kaburi lake.
Kaburi lake yeye na la mwenzake waliokuwa naye yapo yote. Mpaka sasa tunazungumza kama nayaona. Mahala yalipo kama nayaona, na mara nyingi huwa nakwenda pale nayaona kimsingi.
Kwa hiyo unatoa labda pengine nani kwa jamii ambao wanatuangalia sasa hivi pengine kutoa.
Kwa jamii inayotuzunguka mimi kimsingi, kwanza pamoja na habari zangu sitaki kuambia kwamba imani zao zielekee sana katika imani za kichawi, hapana. Ila bali tumtawakal Mwenyezi Mungu. Tumtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu anasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Yeyote anayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anatosha. Sisi alifariki katika njia kama hiyo, tukamtawakal Mwenyezi Mungu, tukamtegemea, na leo Mwenyezi Mungu anatupa majibu, ameturudishia ndugu yetu.
Sasa hivi niko na Bi Amina Rashidi Bilantanye ambaye alifariki 2003 ndugu zake wanasema, na ameonekana 2024, na hapa niko nyumbani kwao, wamemfanyia sherehe, wamekula chakula kwa pamoja, na niko naye, nitazungumza naye kwenye Ayo TV, pengine atatupa historia yake kidogo, maisha baada ya kutoonekana na familia yake kwa muda mrefu. Habari dada?
Habari ni nzuri, ni kwema.
Kwema?
Kwa majina naitwa Bi Amina Rashidi Bilantanye, nimezaliwa Kigoma, Kagongo.
Ndio. Tuambie pengine ndugu zako wanasema ulifariki 2003 na sasa hivi wameweza kukuona na wamekufanyia sherehe. Pengine unaweza kutuambia chochote, labda unakumbuka chochote na ulikuwa wapi?
Na hapa kitu ninachokikumbuka ni historia fupi. Nilitoka hapa muda sio mrefu, nikawa nimeenda kwa mazingira tata. Mpaka hapo tulifikia Kibondo. Baada ya kutoka Kibondo tulienda mpaka Musoma. Kufika Musoma niliweza kuposwa. Baada ya kuposwa nilizaa mtoto. Yule mtoto akaweza kuchukuliwa, ndo kumfuatilia mtoto. Baada ya pale ninamfuatilia mtoto, ndo nikawa nimeweza kupata wana ndugu ambao walikuwa ni watoka Kigoma, wakaweza kunifahamu, ndo wakatuma habari za kuwajuza ndugu zangu.
Mlisafirije kutoka Kigoma wewe hiyo mwaka 2003 ulisafirije kwa basi ama mlikuwa watu wangapi?
Tulisafiri kwa njia ya basi na tukiwa watu watatu, wawili wanawake na mmoja mwanaume. Lakini baada ya kufika kule, mmoja yule mwanaume aliweza kututoka kwa mazingira tata, tukawa tumebaki wawili pale pale. Vile tulivyofika kule tulibaki wawili. Yule mwingine wa pili aliweza kupata ndugu zake, na vile vile ndugu zake wale walisema kwamba ni wazazi wake, aliacha posa yule binti. Kwa hiyo wakawa wamemfuatilia ili kwenda kumposa. Ndo nikawa nimebaki pale mimi kama mimi, nikaendelea kuishi kama mtu kawaida.
Kwa hiyo maisha yako huko ulikuwa unafanya shughuli gani pengine Mwanza ambapo ndugu zako wamekuona?
Kule nilikuwa na tu biashara kidogo tu cha mihangaiko ili kupata kukidhi maisha yangu na familia yangu ipate kula. Ni biashara kidogo ambayo nilikuwa nikijitahidi kufanya, ambayo ni ya dagaa.
Kwa hiyo sasa pengine una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kwa huko niliko nina watoto wawili, lakini hapa nilikuwa niliacha watoto watatu, jumla ni watoto watano.
Ndugu ambao uliwaacha kipindi hicho pengine unawakumbuka, umefika nyumbani hapa mmewakumbuka?
Nimeweza kuwakumbuka.
Majina nini?
Kwa majina vile vile hata sura inaweza kuwa ninaikumbuka kidogo.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe unaamini kwamba ulifariki ama ilikuwaje kuwaje mpaka sasa hivi uko hai? Ndugu anasema ulifariki na akazika, kaburi lipo na wewe wamekuona hapa. Wewe kama wewe una ushuhuda gani kutokana na tukio hili?
Kwa hilo ninaamini kabisa, kwa sababu hayo yapo na hata dini natambua hayo yapo. Kwa lile linalosemwa ni kweli lipo. Naliamini Nilifariki.
Kwamba Ulifariki. Wewe mwenyewe unakiri ulifariki. Ulizikwa. Walivyokuwa wanakuzika wewe ulikuwa pengine wapi yani?
Kwa haya sasa, kulingana na ile hali sasa sikuweza kutambua nilikuwa wapi. Maana yalikuwa ni mazingira tata. Mtu unapokuwa umetoka duniani kukumbuka vingine vya duniani inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo akili iliweza kunipotea kwa muda.
Okay. Sawa. Una jambo gani ambalo unaweza kuwaeleza Watanzania kutokana na tukio hili la kurudi nyumbani?
Basi mimi niseme tu kwamba ninawaeleza Watanzania waendelee kuamini kwamba Mungu yupo na Mungu ana maajabu yake.
Okay. Pengine watoto ambao uliwaacha hapa uliwakumbuka?
Wanangu wote ambao nilikuwa niliwaacha niliweza kuwafahamu. Mmoja wa kwanza niliweza kumtambua kwa sura hadi mazingira yake alivyokuwa.
Kwa hiyo sasa hivi kule Mwanza unaishi na mume.
Kule niko peke yangu mimi kama mimi.
Baada ya tukio kama hili utarejea tena Mwanza ama maisha yako yatabakia hapa Kigoma?
Hapana, ni inabidi nirudi Mwanza maana ndo makazi yangu na mpaka hivi nina mji. Kwa hiyo nitarudi Mwanza.
Ulipokuwa Mwanza sasa, kumbukumbu za kuwa na familia, ndugu ulikuwa uko nazo au ulikuwa unaishi wewe mwenyewe tu kujua ulipopatikanika au wapi ulikuwa unajua hiyo historia ya kufariki?
Basi kumbukumbu ya kujua kwamba familia ipo nilikuwa nayo, lakini sasa kwa jinsi mazingira gani niwapate nilikuwa sina.
La mwisho hivi, baada ya familia kukuwekea sherehe hivi, ndugu na jamaa kuja kuhudhuria hivi, wewe umejisikiaje?
Basi nimeweza kujisikia faraja na amani kubwa.
Okay. Sasa kinachofuata sasa hivi ni kipi bana? Nimeona dua amesoma, chakula mmekula, hatua gani ambayo inafuata?
Sasa hivi kuna hatua nyingine inayofuata taalimu, bado ni ile ile sherehe inayoendelea.
Hii itakuwa ni ya wanawake.
Hii ni ya wanawake, ili zoezi la wanaume limeisha.
Sherehe hii uliipanga wewe au ni familia ambao wamepanga?
Mimi nisingeweza kupanga sherehe kwa mimi mwenyewe peke yangu nisitoiweza, bali tu familia ndo imepanga.
Asante sana. Bwana, hayo yalikuwa ni mahojiano na Bi Amina ambaye ameonekana baada ya miaka mingi na nyumbani hapa wamemfanyia sherehe, bado sherehe nyingine ambayo wanaendelea kuifanya sasa hivi anaingia ndani kupodolewa, waendelee kufanya sherehe wanawake wenzake, washerekee baada ya yeye kuonekana tena na kuungana na familia yake kutokea hapa Kigoma.
Kwa majina naitwa Abubakari Selemani Abubakari, mtoto wa kwanza wa mama huyo aliyepatikana, kwenye aliyekufa amepatikana kwa mara ya pili. Kwa hiyo najisikia faraja sana kumpata mama yangu, japokuwa kipindi cha kwanza napewa hizi taarifa. Kipindi naambiwa nilijawa na huzuni, akanikumbusha vitu vingi sana na sikuamini. Lakini mama yangu mkubwa ndio akanithibitishia kwamba yupo mama yangu. Kwa hiyo nifarijika sana na sasa hivi na furaha kubwa sana kumpata mama yangu kwa mara nyingine.
Wewe alikuacha na umri gani?
Nilikuwa na miaka 5.
Pengine unamkumbuka kwa sura kila kitu?
Kwa sura sikuweza kumkumbuka, ila kwa jinsi nilivyomwangalia anafanana na bibi, ndio nikaamini kweli ni yeye. Ndio.
Pengine baada ya kumuona ulijisikiaje?
Nijisikia faraja sana, nifurahi sana. Yaani na furaha sana mpaka dakika hii na furaha kubwa sana kumpata mama. Jamani, kwa ambaye hajaamini hili tukio ni lenyewe na mimi ndio mhusika, ni mama yangu ambaye lilimtokea. Kwa hiyo jamani, Mungu yupo. Ambaye sio sali wasali kwa kuamini Mungu yupo. Ni mama yangu mwenyewe Amina bin Rashidi.
Ndugu pamoja na majirani ambao wamehudhuria sherehe hii ambayo inafanyika hapa katika mtaa wa Bangwe hapa manispaa Kigoma Ujiji, wana mengi ya kuzungumza baada ya kuhudhuria katika sherehe hii. Wamekula chakula lakini bado wanashangazwa kutokana na tukio hili la maajabu.
Hili ni jambo la kushangaza sana, mtu aliyefariki lakini akazikwa, alafu ghafla anaonekana yupo. Hapa kuna usanii fulani wa kiimani za kishirikina, sababu utakuwa ni imani za kishirikina. Kwa maana kwaje mtu awe amefariki azikwe, watu wake matanga, baada ya miaka 21 mtu anaonekana. Hata TV ya Millard Ayo nao pia imekuja kushuhudia tukio hilo hilo. Kwa hiyo ni tukio ambalo yani sio kwamba tukio la kubumba la uongo la nini, ni tukio la live kabisa. Mimi nimeshuhudia, nimepiga naye picha. Millard Ayo TV nao pia wamekuja pia wameshuhudia, mashia walikuwepo, watu mbalimbali walikuwepo.
Kwa hiyo ni tukio ambalo yani ni la ajabu na la kushangaza. Kwa hiyo imani za kishirikina hizi zipo, kwa hiyo kuna haja sana. Yani inawezekana kuna watu wengi wanafariki kwamba wanaonekana wamefariki, lakini kimazingara tu hivi, yani mazingara ni kama vile watu hawajafariki. Na ushahidi mzuri ni huyu mama alizikwa amefariki, lakini leo yupo. Kwa hiyo kuna tatizo hapa kwamba watu wengi huenda wakawa wanafariki kwa kisingi, kwa kuamini kwa kweli mtu amefariki. Na kweli mtu amefariki, kweli mtu anazikwa kweli. Sasa huyu mama ni kweli alifariki, lakini sasa cha ajabu amerudi, ameonekana mzima, ana watoto wake, watu wampiga picha, amekula wali. Sasa kwa kweli hili ni jambo la kushangaza. Yani ni mambo ya kushangaza.
Nimefika mahala hapa, nimeshuhudia tukio ambalo lilopelekea marehemu huyu kufariki dunia na kisha kupatikana. Na nimeshuhudia kwa sababu nilikuwa nasikia sikia, lakini ikapelekea kusema na mimi nataka niende nikashuhudie. Ndio tumefika hapa, nimeshuhudia marehemu huyo au alopotea. Tumemuona, tumempa sadaka zetu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio kama hili.
Mimi ninafurahi sana kutokana na tukio hili. Baada ya kulisikia, kwa kweli tulistaajabu sana, kwa sababu ni tukio ambalo lilikuwa yani lipo nje ya akili zetu, lakini baadaye baada ya kulisikia tukaliona kwamba ni zuri na likatufurahisha, na baadaye tukasikia kwamba mlengwa anakuja na watamfanyia dua. Kwa hiyo tumejumuika katika dua hii kwa ajili ya mlengwa huyu ambaye Mwenyezi Mungu amemtunuku kutoka katika wafu, amekuja kuwa ni mtu mzima. Kwa kweli tunafurahi sana. Sijawahi kuona toka nimezaliwa, na miaka 56, lakini sijawahi kuona wala sijawahi kusikia kwamba kuna tukio la namna hii, mtu aliyekufa akafufuka tukamuona tena kwa mara nyingine. Hii ni mara yangu ya kwanza.
Mimi sikuamini kwanza kusikia habari kama hizo, mtu kama amepatikanika, sikuamini. Kwa sababu tulimzika, na wakati anazama kwenye maji alikuwa na mwanangu mimi wa kuzaa, wako wote, lakini mwanangu kama amepona au wawili kama wamekufa kwa kushikana. Na katika kuwatoa tulichangia hela kuwapa watu wa fisheries kuja kuwatoa, kwa sababu sehemu walipodumbukia ilikuwa sehemu ya kina. Kabila kawatoa, wameshikana vile vile, tukawazika. Kwa niliposikia swala kama hili, kwa kweli haraka haraka sikuwahi kukubali. Mpaka mwezi wa 11 huyu binti alivyokuja, alivyoletwa huku kuja kumuona, kumfananisha jinsi alivyokuwa, kwa kweli imani ikaanza kunijia kama ni yeye. Na baadaye tukafanya kama kikao cha familia na kumhoji, na jinsi alivyojieleza ikafanana na jinsi hali halisi ilivyo.
Huyu ni mtoto wa babangu mdogo. Alivyokufa kwa kweli tulisikitika sana. Alafu kukaa muda mrefu, muda wa miaka 20, tukasikia amepatikana Mwanza. Tulivyosikia amepatikana Mwanza tulishtuka sana na tukatetemeka sana. Tukaona kama ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, labda Mungu anataka kutupima imani. Kwa hiyo tulivyochukua utafiti mkubwa, tukaletewa habari kwamba ni yeye ni ndugu yenu. Unaona, tuliposikia kweli ni ndugu yetu, na kweli alipokuja akafika hapa Kigoma, tulifurahi sana. Na kufikia siku ya leo ndio tumemfanyia sherehe yake.
Mimi kwa jina langu naitwa Mzee Thabiti Kifizi Kidomo, kwa jina maarufu naitwa Kipala. Huyu ambaye alifariki na tukampata ni shemeji yangu, mdogo wake na mke wangu wa pili kuzaliwa, ndiye anamfuata, ndiye alimwachia ziwa, mke wangu alimwachia ziwa marehemu. Tulistaajabu sana baada ya kupata taarifa kwamba amepatikana visiwa vya Ukerewe. Kwa hiyo tulikuwa tunapata taarifa kupitia mtu ambaye alikuwa ni jirani yao pale kwao Kagongo Ziwani, ambaye anaitwa Bwana Makwizi, kwamba jamani, mimi namuona Amina dada yetu, hebu jaribu kwa familia kukaa muulizane kwamba je, baba aliwahi kuzaa nje? Lakini familia ilitaharuki baada ya kusikia kwamba ni yeye, lakini wakawa wanampuuzia. Baadaye kwa muda takriban miaka 3 ndipo kaka yake baada ya kupata taarifa tena upya kupitia kwa huyo huyo bwana, baada ya kusisitiza, ambaye anaitwa Idi Rashid Bulantanyi, ikabidi atoke pale kwa sababu alikuwa anakaa karibu pale Mwanza, akafuatilia mpaka kwa huyo bwana. Alipofika kwa huyo bwana ndipo alipompeleka alipo dada yake Amina binti Rashid Bulantanyi. Baada ya kumuona, si tukamagizia nauli. Tuliochanga nauli Kamfikia kwa kaka yake na bahati nzuri alikuwa yuko maeneo yale yale, kwa sababu aliondoka pale kaenda kule, tukamagizia nauli akamleta. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumpokea stendi mpya. Kwenye basi siku ilichelewa kwa sababu ni masika, ilifika kwenye mida ya saa 1:30. Lakini nilivyomuona nikamkumbatia, yeye hakuweza kunijua. Isipokuwa kaka yake kwa sababu alikuwa pembeni, ambaye ni Bwana Idi Rashid Bilantanyi, alicheka sana. Akamuuliza, huyo unamjua? Kamwambia mimi sijamfahamu. Kamwambia huyo ndio shemeji yako, mume wa Siajali. Basi wote tulilia kama watoto wadogo, kwa sababu mimi namjua bado binti. Na mara nyingi kabla hata hajaolewa alikuwa anakuja kwangu, tunalala wote. Niliwahi kuugua 92 wakati watu wanahalisha sana damu na kufa. Basi mimi miongoni mwa watu walikuwa waliwahi kuugua kuharisha damu. Kwa hiyo yeye ndio tunalala naye kitanda kimoja. Kwa tunalala kitanda, yeye analala pembeni, mke wangu alikuwa labda amezaa mtoto wake wa kwanza ambaye ni Neema, mimi nikawa nalala pembeni. Kwa hiyo namfahamu sana sana sana. Kwa hiyo tulishukuru kumpokea, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kufa kupo, lakini ni maajabu sana. Nilikuwa sijawahi kuona.
Kwa hiyo ujio wa mama yangu kwa kuonekana kwake, kwa mimi nimepata faraja kubwa sana, kwa sababu sisi tulizani labda mtu amefariki, kumbe ni mtu ambaye bado yupo hai. Kwa ujio wake kwa mimi nimefurahishwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na zaidi na zaidi. Kwa ujio wa mama yangu mdogo kuonekana kwa mimi nimefurahia.
Pamoja na watu wengi kuhudhuria katika sherehe hii, lakini shehe wa wilaya ambaye ameongoza dua hii katika maeneo haya, yeye ana neno ambalo amezungumza kutokana na haya ambayo wao wanaita ni maajabu.
Jina langu mimi naitwa Sheikh Jariji Rashidi, ni shekhe wa wilaya manispaa Kigoma Ujiji kupitia Jumuiya ya Istiqama Sunna wal Jamaa. Ninapoishi ni Kibirizi. Nilipata taarifa kwamba kuna hadhara Bangwe eneo ya Katonga. Hii hadhara hii ni hadhara ambayo yupo mtu ambaye alikufa zaidi ya miaka 20 iliyopita, alafu baadaye ameonekana tena akiwa yupo hai. Kwa hivyo nilipofika nimesikia historia kwa ndugu zake ambao wao walishiriki kutafuta mwili mpaka wakaupata na wakaustiri, lakini baadaye kwa habari ndefu ambazo zimezungumzika kwamba alikuja akionekana akiwa kwa visiwani na akiwa yupo hai. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yametokea, lakini tunasema ni vitu vya kimiujiza, sababu Mungu ana uwezo kufanya jambo lolote ile analotaka kulifanya. Na ni mambo ambayo katika historia tukisoma katika vitabu, wapo watu ambao walikuwa wanatembea duniani, lakini vitabu vinaeleza kwamba walikwisha kufa. Na miongoni mwa hao ni pamoja na sahaba wa Mtume anaitwa Talha ibn Ubaidillah. Imezungumziwa habari yake kwamba Mtume ndiye aliyetangaza tangazo kwamba man sarahu an yanzuru ila rajuli yamshi ala al-ardi wa qad qudiyat nahbatuhu falyanzuru ila Talhati bin Ubaidillah, kwamba mtu ambaye atakayependa kumwangalia mtu ambaye anaitembea ili hali ya kuwa amekwisha kufa, basi amwangalie Talha. Sasa haya maneno aliyozungumza Mtume Muhammad, kwa sisi Waislamu tunaamini kwamba maneno aliyosema Mtume yanakuwa ni ya kweli. Ni kweli kabisa, Mtume asingeweza kusema jambo ambalo halipo. Ipo sababu ambayo ilimsababisha Mtume aseme kwamba Talha alikuwa anatembea duniani ili hali ya kuwa amekwisha kufa, kwa sababu ni sahaba ambaye viungo vyake baadhi vilizikwa, yeye akiwa bado yupo hai, na Mungu akawa ameidhinisha kwamba yule ni shahidi, kafa kwenye vita, lakini bado anaendelea kutembea. Kwa hiyo mtu kuonekana amekufa alafu baadaye tena akaonekana, sisi tunasema ni swala katika Uislamu, tunasema kwamba ni mambo tu ya miujiza. Mwenyezi Mungu anakuwa anayafanya mambo hayo kwa ajili ya kuwajenga watu imani, wazidi kutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.